Hongera sana, tumeona umesafiri Ulaya nini na vitu kama hivyo. Tuambie experience ya kuwa nje ya nchi tofauti na Tanzania, maisha kwenye muziki na vitu kama hivyo, vitu ambavyo umejifunza pia kwa namna moja ama nyingine.
Ni vingi, lakini sisi tuna amani sana kuliko nchi zingine yoyote. Hiyo ni hii cha kwanza ni amani. Sisi tuna uhuru wa aina kubwa sana, lakini kingine ni umoja tulionao, wengine hawana. Kingine sio nisemeje, mziki wetu una sisi tunaona tumefarakana katika mziki, lakini sisi ni bora kuliko hata wao. Sisi tunavyokutana, tunavyofanyaje, unavyoona kama hatukubaliani, lakini man's noma. It's greatest.
So labda umeenda kule na umeona kitu kama hicho kwamba muziki wetu ni bora kuliko hata wa wale. Kitu gani ambacho unaweza kutuambia, kwa sababu kumekuwa pia kuna hizo trending, watu wanapita na sound za nje na vitu kama hivyo, lakini wewe umeenda kule umepata pia experience na umegundua kwamba muziki wetu ni bora kuliko wao. Hii kwa namna moja ama nyingine inakuchoma kiasi gani? Lakini pia kitu gani ambacho unaweza kutuambia kwa sababu umesha experience huko?
Kwanza recording, wasanii ambao wanachipukia wanapata fursa sana kwetu, kwao hawana hiyo fursa. Kwa hiyo wasijione wasanii wa nyumbani kwamba ni wanyonge wa chini, yani wana nafasi kubwa kinoma, yani huku ni noma, yani kule kupata exposure msanii mdogo kurekod mwanangu ni noma, lakini huku ni kitu ambacho ni kikubwa sana
Kwa hiyo unaamini, tuamini kwenye vipaji ambavyo vinakuja, tuvipe nafasi.
sana. Tutoe nafasi kubwa, na egoism sio nzuri, yani kujifanya wewe ni nani na nani. Let's to respond sana. Na kingine haswa, yani sio niseme, lakini responding ya haswa kwa hapa town, hapa Tanzania au tuzungumzie Mwanza au kwa sehemu yoyote, lazima tujivunie jinsi tulicho nacho. Mashabiki wanatakiwa wajue kwamba Mwanza au Tanzania au Mbeya au tuseme Tanzania kwa ujumla, tuna vitu vikubwa kuliko ambavyo tunavyofikiria sisi.
Nakubali. Mara ya mwisho tumezungumza kuhusiana na EP yako, ukaniambia kitu kimoja kwamba una introduce label na baadhi ya wasanii ambao utawasign. So far label mpaka sasa hivi inaendeleaje?
Nimeachana na hivyo vitu kwanza. Kwa hiyo sasa hivi na vitu vingine kabisa. Kwa hiyo hata mambo ya muziki sasa hivi nime drop kidogo, kwa sababu nimedeal tena na mambo ya elimu ambayo nilisomea. Kwa hiyo vingine tutegemee Mungu atavyojalia, lakini comments naziona ni nzuri na ni mbaya zingine. Me I'm good for that. Yeah, lakini peace.
Okay, vitu gani hivyo ambavyo tunafanya? Tumekuzoea kwenye kilimo, kwenye biashara, ufugaji. Sasa hivi unafanya nini? Kwa nini umekuwa music unafanya nini?
No, na deal na angels. Na angels ambazo sio za kiserikali. Kwa hiyo ni ajira ambayo iko tofauti kabisa na ambavyo siwezi kuzungumzia hapa.
Sawa, mashabiki zako unawaambiaje sasa?
Nawapenda, nawaheshimu, nawakubali. And labda kesho, kesho kutwa au mwaka ujao au ujao tena au miaka 5, mimi nipo tu. Na hapata kuwa na Mo Music mwingine mpaka dunia ipinduke.
Sasa watu wamekumisi sawa, ndo wewe, si uko wewe mwenyewe. Watu wanamizi zile laza. Sasa miaka 5 mzee wangu wewe.
Yapo atakuja.